Msanii gani ambaye unatamani uingie naye kwenye mahusiano?
Diamond.
Chibu na mdanga gani?
Yeah, Diamond.
Kwani Diamond ni wasanii wapo wengi jamani eh?
No, no, kwangu mimi Diamond.
Kina Konde Boy. Kitu gani kinakuvutia hasa kwa Diamond Platnumz?
Well, yani hela zake.
Mtonyo.
Yeah, hela zake.
Sio kama Mnyamwezi ni mtu fulani hivi.
No, hela zake yani.
Hela zake ndo zinakuvutia zaidi.
Sana. Yes.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni KZ Mnyama, K Mziwanda, Mziwawise, Mziwanda mwananyota, yule girl from Tanzania. Siku hizi wananiita mkemia mkuu. Karibu sana. Leo tupo na moja kati ya video vixen ambaye alicheza kwenye ngoma ya nani vile?
Baddest.
Baddest, mpelekee moto. Sasa mimi nampelekea Mike. Tupo naye hapa, tutapiga naye story, tutajua mengi kuhusiana naye. Mambo?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Mtu ambaye anaitazama Mbengo TV anatamani kufahamu jina lako, unaitwa nani? Yeah.
Naitwa Honey Diva.
Honey Diva.
Honey Diva, yeah. I'm a model.
Wewe ni modo.
Yeah.
Ngoma ngapi ambazo ushawahi kuzifanya ukiachana na ya
Kama nne hivi. Yes, yeah.
na
Neema Mitego, Darasa na hiyo ya Baddest na Young Lunya, yeah.
na hiyo ya Baddest? Katika video zote ambazo ushazifanya, video gani ambayo ilikupa changamoto kubwa sana? Maana tunaona video vixen bwana, sio mchezo. Video gani ambayo ilikupa changamoto?
Ya Darasa. Yes, kwa sababu yani location tulikuwa tunaenda kufanyia ni mbali cha kwanza. Then yani jua kali, yani kwa hiyo tulikuwa yani tunachoka, tuna sweat, makeups zinachuja, yani ya shida tu.
Nasikia ma video vixen ni watu wa bata sana. Wewe kwa siku unaweza ukatumia shilingi ngapi?
Hela nyingi, hela nyingi ya.
Kwa siku niambie tu shilingi ngapi?
Milioni.
Milioni 1.
Yeah.
Ah, yote hiyo.
Yeah. Sela ndogo ya kuspend tu.
Hiyo milioni
Yeah.
Hiyo milioni 1 huaga ni kuanzia asubuhi mpaka jioni, si ndio?
Yeah. Party after party, yani mimi ndo niko hivyo ya.
Part after part.
Yeah.
Shemeji ndo anazingatia au vipi?
No, mimi mwenyewe.
Uko single?
Yeah.
Ah, bwana acha utani wewe. Acha.
Yeah, I'm single, seriously, I'm single.
Uko single kabisa?
I'm single.
Jamani mtihani huyu. Haya ndugu zangu, yuko single. Director yuko single huyu dada. Sawa, bwana Zuchu ameachia ngoma inaitwa Nyumba Ndogo. Ushakuwa nyumba ndogo wewe?
Nyumba ndogo? Hapana, no.
Ikitokea unakuwa nyumba ndogo inakuwaje?
Oh, no, yani sipendi.
Kwa nini?
Sipendi. No, sipendi kushindana. Wake wenza, sipendi. Sipendi kwa nyumba ndogo.
Ah, bwana nyumba ndogo ina raha yake bwana. Full vichambo.
No, mimi ndo sipendi hayo mambo.
Sio type zako.
Yani sio type yangu kabisa.
Wewe mwanaume akija kukuoa unataka alipe shilingi ngapi? Mahali yako, yani mtu anatokea hivi Mnyamwezi na nini kaelewa mchongo na kila kitu, shilingi ngapi unataka alipe?
Hela yoyote. Hela yoyote.
Hela yoyote.
Yeah, yoyote. Yani ya, 'cause anaona peace kali. Kwa hiyo lazima yani atoe mpunga.
Ah?
Yeah.
Sawa. Tukija kuzungumzia maisha yako halisi ya umodo, changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo baada ya kufanya ngoma na msanii na nini?
Well, changamoto ni nyingi. Lakini naweza kusema baada ya kufanya ngoma, right?
Yeah.
Labda kwenye malipo. Yeah, hiyo ni changamoto kubwa kwa models. Unajua ma models ambao hawana majina, like director anaweza kusema anakupa hela ndogo.
Ndio.
Ushaona? Yeah, akupe hela nyingi. Labda ma models wawe mtu ana jina lake, like akisema nataka milioni anatoa. Lakini models yani ya underground, changamoto kubwa ni hapo kwenye malipo.
Sawa, ulishia kufanya kazi na msanii gani alafu akakuzingua kuhusiana na malipo?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna ya.
Kukutokea hivi na nini, kuelewa peace na nini hivyo?
Yani kunielewa kivipi?
Yaani kukutaka, si unajua peace kali na nini, mtoto mzuri.
Asa si makubaliano. Hayo makubaliano.
Ilishia kutokea lakini.
Ah, no.
Msanii gani ambaye unatamani uingie naye kwenye mahusiano?
Diamond.
Chibu na mdanga gani?
Yeah, Diamond.
Kwani Diamond ni wasanii wapo wengi jamani eh?
No, No, kwangu mimi Diamond.
Kina Konde Boy. Kwa hiyo wewe Harmonize hakuvutii?
Hapana, nivutie.
Ah, cha utani bwana. Harmonize ana sexy party kabisa wewe.
Hapana. Diamond.
Diamond na kitu gani kinakuvutia hasa kwa Diamond Platnumz?
Well, yani hela zake.
Mtonyo.
Yeah, hela zake.
Sio kama Mnyamwezi ni mtu fulani hivi.
No, hela zake yani.
Hela zake ndo zinakuvutia zaidi.
Sana. Yes. Kwa sababu yani ukiwa na Diamond like lazima brand iongezeke, ushaelewa?
Ndio.
Yeah, brand inakuwa.
Sasa Harmonize pia si ana mtonyo jamani?
Ah, no, hajanivutia.
Ah, tena Harmonize nasikia sasa hivi ana mtonyo kuliko Diamond.
Ah, no, Diamond.
Hajakuvutia kabisa.
Hajanivutia.
Kama Diamond ingekuwa hayupo ungemchagua msanii gani?
Jux.
Jux.
Yeah.
Unapenda wanaume wenye vifua wewe? Eti.
Amna, kawaida. Kawaida, yeah, napenda. Yeah, napenda.
Unapenda wanaume wenye vifua.
Yes.
Sasa Nay wa Mitego pia ana kifua yule. Au Nay?
No, akijanivutia. Cha kwake akijanivutia.
Au kisa Nay mbabe mbabe kama watu wanavyoongea.
Amna, sijajua lakini hajanivutia.
Wewe mwanamke gani wa Diamond ambaye alishakuwa na Diamond ukasema yule mimi hata kwa uzuri anifikii, mbona ni bahati tu imepita kwake, kwa wanawake ambao alishakuwa nao?
Hamisa.
Hamisa Mobetto.
Yes.
Hamisa ni pisi yule wewe.
Kwangu mimi hapana, sijaona kanipisi.
Kwa hiyo Hamisa na wewe ni mzuri zaidi ya.
Zaidi yake, yes.
Hivi jamani, wana Mbengo TV, ndugu zangu ambao mnanifuatilia sasa hivi kupitia Mbengo. Hivi mnaiwekaje? Hivi ni kweli Hamisa Mobetto na Diva, si ndio?
Yeah.
Na Diva kweli jamani, Hamisa ni mkali, Diva ni mkali kuliko Hamisa. Kwa hiyo unatamani wewe kuolewa sana Diamond?
Kuolewa hapana. Kuwa naye kwenye mahusiano.
Ah, udate naye tu.
Yes, date night.
Una ndoto za kuolewa naye?
Hapana, sina ndoto.
Unamtaka mwanaume wa design gani wewe?
Well, awe ana body, awe ana hela. Like ana spend hela kwangu.
Ndio.
Hivyo tu.
Wewe kwa mfano mwanaume anakuja hapa sawa ana hela, wewe unataka matumizi kwa siku iwe shilingi ngapi? Mfano ndo Diamond kwa siku iwe shilingi ngapi?
Hata milioni 50.
Kwa siku moja?
Yeah, sio mbaya. Yes.
Unakula nini mama?
So kula, anipeleke nikafanya shopping first. Yani hata kama Dubai tunaenda tunarudi.
Shopping Dubai.
Shopping, yes, tunaenda kula, tunakunywa, tunaenda hoteli kubwa.
Shopping Dubai.
Shopping Dubai, yes.
Haya bwana, mimi bwana shopping yangu waga nafanya Manzese pale, nachagua mitumba, nikitoka hapo naenda Ilala, alafu maisha yanaendelea kwa sababu mimi mtoto wa Kiswahili, nimelelewa Uswahilini na naishi ambavyo mimi mwenyewe najua. Bwana Diva bwana amesema bwana yeye bwana shopping Dubai. Chakula cha mchana unakula wapi?
Yes, shopping. Hotel kubwa. Hayati anipeleke. Yes.
Hatari sana. Una jambo gani ambalo unaweza kuwaambia mamodels?
Well, nachoambia like wasikate tamaa, wapambane, waepushe vishawishi kwenye, yeah, hivyo tu.
Da, bwana ni hatari lakini ni salama. Hivi kwa siku unaweza ukadeti mara ngapi? Ukafanya mapenzi mara ngapi?
Mara moja.
Ah, wewe upendi sana.
No, sipendi sana.
Unachokipenda ni nini wewe? Ukiwa na mpenzi wako unapenda kitu gani?
Well, to enjoy, tuende sehemu mbalimbali, to have fun, hivyo tu.
Unapenda bata sana wewe.
Sana, sana, napenda bata sana.
Nywele yako na gharama ya shilingi ngapi umesuka leo?
Hizi 500,000.
500,000.
Yes.
Umesuka wapi?
Kuna stylish wangu wa nywele ananisuka.
Ah, nakufuataga nyumbani.
Yes.
Umepanga umejenga?
Nimepanga
Kodi shilingi ngapi?
kwa mwezi milioni 1.
Kwa mwezi.
Yes.
Haya, hiyo hela unaipatia wapi mamangu?
I'm a model by professional. So like, yeah.
Ah, kwa milioni 1 kwa mwezi. Kwa maana hiyo kwa mwaka ni milioni 12.
Yes. Yes.
Miezi 6.
Utapigia mstari.
Miezi 6 milioni 6, si ndio?
Yeah.
Sawa. Nitajie wasanii wako watatu ambao wewe unakubali wa kike.
Wa kwanza Zuchu. Wa pili. Jamani, wasanii wa kike. Lulu Diva. Lulu Diva, Gigy Money. Yeah.
Kwa nini Gigy Money?
Nampenda sana.
Haya, wa kiume ambao unawakubali?
Diamond Platnumz, Jux na Ben Pol.
Ben Pol.
Yes.
Unapenda wanaume warefu eh?
Sana.
Maana sijasikia Harmonize wala Slay hapa.
Hapana.
Sawa, au ndio unawapenda wewe?
Au ndo nawapenda mimi.
Sawa, msanii anatokea labda msanii wa mbele anakuja Bongo ama anatafuta models, anataka kwenda kufanya kazi. Unaweza kukubali?
Yeah.
Ah, okay.
Why not? Yeah, nakubali.
Msanii gani ambaye atoke nje aje kufanya kazi na wewe? Utafurahi.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Travis Scott.
Mwingine?
Huyo. Kwa wa kike Cardi B.
Ah?
Yeah.
Sawa bana. Bana mambo ni mengi alafu time ni chache, design fulani kama inakata hivi, lakini umemsikia Diva ni model professional, lakini amesema bwana yeye akiwa na mpenzi wake anataka atumie milioni 50 kwa siku moja. Sasa hiyo hela huyo mwanaume sijui atakuwa anafanya kazi gani, lakini sawa, maisha yapo na pesa pia zinatafutwa. Lakini chengine amesema bwana analipa kodi milioni 1 kwa mwezi. Kwa maana hiyo unaweza kupiga mahesabu kwa mwaka mzima ni milioni 12. Usiniulize anafanya kazi gani, ashakwambia ni model professional. Habari za kuulizana anafanya kazi gani, mimi nimwachie mwenyewe Diva. Amefanya ngoma na Nay wa Mitego, Young Lunya, mwingine nani wa sasa hivi?
Yupo.
Darasa, huyu anaitwa nani mwingine wa sasa hivi?
Au.
Baddest. Mpelekee moto. Mimi nimempelekea mic na ameishi nayo, yani vizuri, baridi barafu. So asante kwa yeye ambaye unaendelea kushow love na sisi, una subscribe channel yetu, una like, una share na kucomment. Mimi jina langu ni KMZ Wanda, Instagram page yangu natumia KMZ Wanda, alafu pale mwisho unaweka moja, yani KAY Mziwanda. Mimi nakukaribisha DM tupige mastori kibao mimi na wewe. Yeah, hii ni Mbengo TV, mimi ni Mziwanda. Show love kwa my director wangu ambaye amesimamia mchongo mzima, anamfanya Diva anang'aa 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 anang'aa. Anakuwa mtu fulani hivi na nywele zake za 500,000.